Ila nilikwisha mwelekeza mkuu wa wilaya alisimamie. Ni watendaji wetu ambao wamepewa dhamana kukusanya mapato kuchezea mashine. Mashine zinachezewa. Kinacholetwa halmashauri si kile ambacho kilipashwa kuletwa. Mna mamlaka kamili, chukueni hatua, msilee wazembe katika halmashauri hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, msilee wazembe. Msilee wazembe, hawana nafasi katika serikali ya awamu ya tano. Mtu anapewa mashine ya kukusanyia mapato, hayaleti yote, analeta visingizio, mashine imeharibika. Msikubali hivyo, ni visingizio. Wakati mwingine anakuwa ana malengo yasiyo stahili. Tunataka mtu ambaye mtampa dhamana kweli awe ni mzalendo na awe na uchungu na maendeleo ya Watanzania na hasa waishio wilaya hii ya Namtumbo.
Naomba wakuu wa idara, mkurugenzi na wakuu wako wa idara, mfahamu hilo kwamba hoja ikitoka kwenye robo hii, robo ijayo hoja haijajibiwa, hatua za kinidhamu zitachukuliwa juu yako, kwa sababu hatuwezi kwa kumleti hoja kila siku. Mwisho wa mwaka tutakuwa na mahoja chungu mzima, hilo halikubaliki. Tujipange vizuri sasa kwa ajili ya makusanyo ya mapato. Kama tulivyoona kwenye taarifa hii inaonyesha makusanyo yetu yako chini, pamoja na changamoto ya kushushwa kwa asilimia ya kukusanya, lakini naye imani kwamba wote sisi tukishirikiana pamoja tutahakikisha kwamba halmashauri yetu tunapata mapato mazuri.